Mchezaji wa nne akiwa amevalia jezi nambari 11 mgongoni akiwa anatafuta chupa ya tano.
Timu ya Taveta Queen imewatoa mazoea wapinzani wao wa timu ya Mwenge baada ya kuibuka kidedea kwa kujizolea ushindi wa chupa 25 za mchanga, huku wapinzani wao wakiwa na chupa 20 tu katika mashindano ya NAGE Talent Cup. Mpambano huo mkali uliofanyika katika kiwanja cha Magirisi Arena, Taveta Unguja, visiwani Zanzibar. Mwenge waliovalia jezi nyeusi walionekana kuingia kwa mbwembwe na madoido kiwanjani hapo, hatimaye walilala doro. Mashindano haya yakiwa na lengo la kuendeleza michezo na kuibua vipaji mbalimbali kwa vijana, hususan vijana wa kike, yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa jimbo la Mwanakwerekwe akiwemo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Kasim Hassan Haji, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mjumbe wa kamati ya NEC Taifa ndugu Leila Ali Ngozi, ambapo amewasisitiza vijana kushiriki michezo pamoja na kulinda amani ya nchi hususan katika kipindi hiki cha kuelekea katika harakati za uchaguzi.
Kingine ni washukuru sana timu zote zilizojitokeza katika mashindano haya, na nimeambiwa timu zilikuwa 8, zote zilimaliza safari yake, hazikufika leo, lakini imani yangu mwaka 2025 watakuwa wamejipanga vizuri na hatimaye hao wote waliokuwa wamemaliza safari yao mapema kuja kuibuka washindi katika mwisho wa safari hii.
Msiguswe, mtu akinigusa na mbia bao.
Leo nimesema sitakuwa na maneno mengi. Naomba niwape salamu zenu kutoka kwa Daktari Samia Suluhu na Daktari Hussein Mwinyi. Anawapenda sana, na kwa sababu hiyo imekuwa wakifanya maendeleo mengi na mengi nimeyaona. Wanachoomba kutoka kwao kwenu nyinyi, hiki ni kipindi tunachoelekea cha uchaguzi ifikapo 2025. Kikubwa tunatakiwa kila mmoja wetu kipindi cha kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu, kila mmoja ahakikishe anakwenda kujiandikisha katika daftari hilo ili aweze kupata haki ya kwenda kuwa mpiga kura, kwa sababu kila mmoja naamini anatamani ifikapo 2025 awe miongoni ambayo watakwenda kumsimamisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Mwinyi kwa kiti cha rais wa Zanzibar, pamoja na wabunge, wawakilishi na madiwani wetu. CCM oye!
Hivyo Taveta Queen walijinyakulia kitita cha shilingi 600,000 pamoja na kombe la ushindi, huku wapinzani wao wakiondoka na shilingi 400,000 uwanjani hapo. Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali ya kijamii, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Swahili Media Network, comment, like na share. Mimi Mwatima Abdullah.